Possibility ni kubwa za Sandra kuweza kupoteza maisha ama kufa kwenye series ya Love Me Again if hataweza kugundua kile ambacho Suzy amekifanya kwa kumbadilishia dawa, kumpea antibiotics ambayo huenda ikaongeza changamoto ya maradhi ya moyo, hatimaye akakosa msaada na kupoteza maisha. Ila ili aweze kupona kuna kitu ambacho kinapaswa kifanyike. Make sure una subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa sababu husika. Now let's go. Issue ipo hivi. Mara ya mwisho Sandra aliweza kuzungumza na daktari akiomba namna nyingine ya kuweza kudungwa sindano beside ya kutumia dawa, right? Kwa sababu amechoshwa na matumizi ya dawa kwa mara kwa mara, I mean. So yawezekana yale maongezi yaliishia daktari kumthibitishia kwamba uwezekano wa sindano upo beside ya dawa, na ndiyo maana alipomuuliza issue ya kwamba anaweza kuspend how time, akaisha akamwambia hatukusikia, right? Lakini majibu yalionekana kuwa ni mazuri, thus hakudhoofika nafsi kivile, isipokuwa alinyong'onyea kwa sababu ya namna ambavyo anaumwa. Hivi ndivyo ambavyo mimi nimeanalyze na kupata hii concept. I don't know kwa upande wako, kama utakuwa na fact nyingine tofauti, basi unaweza drop hapo chini kwenye box la comments. So far, kitu kingine ambacho kinaweza kikamsaidia Sandra kuwa salama ni kunukuu namna ambavyo anazifahamu dawa ambazo alipewa na kile ambacho kimeletwa na Suzy. Even kama kuna mabadiliko katika kuhifadhi dawa zake, atagundua kwamba huenda kuna kitu kimefanyika, kwa maana ya kwamba pale kwenye kitanda labda kutaonekana kuna mbadala wa jinsi ambavyo alipanga vitu na mazungumzo ya hapa ndani, wasiwasi wa Suzy atakaokuwa nao, huenda akabaini kuna kitu ambacho kimefanyika na asiweze kutumia dawa zile, akazichoma na akaendelea kupata huduma ya sindano na afya yake ikawa sawa. Lakini kama hatazingatia matumizi ya sindano kwa maana ya makubaliano kati yake na daktari, even hata kutumia dawa ambazo zimeletwa hapo ndani, basi huenda tukampoteza Sandra. Lakini how series iweze kutamatika ama kuisha ikiwa main actress anapoteza maisha? Sijawahi kuona, lakini inaweza kuwa ni mara ya kwanza. Huwa inatokea pia. Nimeshuhudia series kadhaa, kuna wahusika ambao huwa wanapoteza maisha, lakini wahusika wa muhimu kwenye series. So si jambo la kushtukiza sana, lakini kwa watu ambao wanaifuatilia hii series ya Love Me Again huenda wakaumia kwa namna ya kipekee sana. Sasa jambo la msingi na la muhimu ni kwamba kitu ambacho mpaka sasa kinazua sintofahamu ni Sandra kuweza kufahamu ukweli wa Suzy kuweza kumuua mama yake, na hajamwambia mtu, ila amejaribu kukaa kimya ili kuweza kushuhudia ABCD EFG, right? Lakini nikasema hivi, ukipitia miongoni mwa posts ambazo nimekuwa nikiziposti kwenye ukurasa wa Facebook zinakupatia majibu ambayo haya yanayozungumza hapa kule yanapatikana. Uwezekano wa Suzy kunaswa na jeshi la polisi kwa sasa bado unaonekana ni mgumu kwa sababu King amesimama nyuma yake. I don't know kama kwa sasa ataamua kumove na kuzungumza uhalisia, kuonesha ushahidi. Nilikwambia ile simu aliyokuwa nayo ilikuwa ni simu ya Tina na alikuwa na simu ya nini na kuna kitu gani, nika think about anaweza kuwa na ushahidi, lakini ushahidi ambao anauzungumzia labda ni kile kitendo cha kumuona ama kumface pale kwa gate kipindi anatoka na yeye King akawa anaingia. Anaweza kueleza hivyo mbele ya jeshi la polisi, alafu Suzy akanaswa. Na tukasema maybe labda kama kutafanyika vipimo vya DNA kufahamu ule mwili uliguswa na watu wangapi kabla ya marehemu kupoteza maisha, right? Kwa maana ya Tina, si ndio? Kabla ya Tina kupoteza maisha. Ikaonekana kuna fingerprints za aina mbili, kuna King, lakini pili kuna fingerprints za Suzy, na zikaonekana za Suzy zipo nyingi zaidi kuliko za nani? Za King. Maana yake Suzy atakuwa hatiani kwa namna iwayo yeyote ile. Kumbuka hajarudi nyumbani na tofahamu mama mdogo amekwenda wapi na kitu gani ambacho anaweza akakichukua. Kwa sababu ya hofu ya dada yake, anaweza akakimbia mpera mpera kwenda kituoni kuripoti ili kuweza kufanya uchunguzi, hali ambayo itampelekea kwa katika wakati mbaya sana. Nafikiri haya mambo yanapaswa kutumia akili ya ziada ili kuweza kuunganisha concept na kupata general meaning ya kile ambacho tunakiona Na kukifikisha kwenye jamii. Lakini nikawa najiuliza maswali kwamba huyu daktari anaweza kutumika kuwa chanzo cha Suzy kunaswa ama isiwe hivyo. I think kuna uwezekano kwa sababu kumbuka kuna kopo moja au karatasi fulani la dawa ambalo liliwekwa chini ya uvungu wa kitanda. I think hajaliona Suzy, Sandra atakuwa amelitoa. So kama kutoka kuna dawa nyingine za ziada ambazo zimebaki na makopo yake, akija kulinganisha mfanano wa dawa anaweza kuhisi tofauti na anaweza kwenda kumuuliza Dr. Sabrina kwamba mbona kama hapa kuna kitu hakipo sawa, hizi dawa like zimetofautiana, shida ni nini? Halafu baadaye akaambiwa kwamba kuna mabadiliko, kuna dawa ambayo ni original na fake, kwa maana ya antibiotics I mean, ambayo inakupelekea wewe kupata tuseme, yani hautapata yale matibabu sahihi, sawa, utapata matibabu machache ama utakuwa na ufinyu wa tiba katika tatizo ulilonalo, na baadaye huenda ukapelekea ukapoteza maisha kwa namna hiyo hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukidip kwa undani unapata majibu ambayo ni yani wengi hawatamani. Huu ubaya wa Suzy lazima anaswe. Na sijajua King anasimama kwa upande wa Suzy, labda kama anahitaji kufungwa aseme kwamba jamani, mimi mwenzenu nahitaji kwenda na mteketa nifungwe kwa ajili yake. Hivi karibuni atakuja Win. Win atakuja kumtazama, I mean atakwenda kituoni, atafika, ataambiwa huyu mtu hayupo, labda ataeleza issue ya kusema atakaporudi nyumbani kumuona atamwambia sorry and dash dash dash, lakini sijui mchakato utakao kuwepo ni kumripoti Suzy kuhusika na matukio yote ama yani bado, kwa sababu inaonekana King anampenda, na huu ndugu ambao Suzy anausema kwamba ana undugu na King ni undugu wa namna gani? Mimi sielewi. Alafu ukizinukuu statement za Suzy zinakera, anasema kile ambacho kilimkuta King ni malipo. Hey, I say, yani ingekuwa mimi sema basi tu sipo kwenye scene, ningeshusha banzi moja nzito mpaka Suzy magego angemtoka mnyofoke na akili zikae sawa, macho afurupuke fupu ili akili ziweze kumsoma au sobana. Lakini tukija kwenye concept ya Naomi, nadhani mzee Tanu anapaswa kutumia akili ya ziada ya kufanya udadisi kwa nyendo za hapa kwa hapa ili kujua kuna ukweli gani nyuma ya pazia. Namna ambavyo Naomi alikuwa akilaumu kuhusu tumbo, huenda amejipalia makaa ya mawe. Do you know why? Huyu atakuja kupata mimba ya nani? Ya Zumba. Halafu dalili za ujauzito zinafahamika. Mwanzo huwa kunakuwa kuna kutapika, kuna baadhi ya mimba zipo hivyo, lakini kuna baadhi ya mimba huwa hazina hizo ishara, ila kuna zile dalili za kuuma tumbo, I mean, so nielewe, hautapiki ile unauma tumbo. Kwa raundi ya pili atakapokuja kuonekana ana changamoto ya kuumwa tumbo, atachunguzwa zaidi ili kuweza kujua nini shida. Mwisho wa siku ikabainika ni mjamzito na mimba alionayo, I don't know kama itakuwa ni ya Mr. Tano. Exactly inaweza kuwa ni ya Zumba. Sasa sijajua itafanyikaje mpaka Mr. Tano akafahamu kweli kwamba hii mimba sio yangu bali ni mimba ya Zumba. Patamu hapo. Mimi natamani ifike wakati sasa hata Suzy azungumze kitu kwa mzee Tano juu ya tabia ambazo Naomi ako nazo. Mimi na imani kwamba Sandra alikuwa sahihi kwa upande fulani kuweza kumwambia mzee kwamba Naomi si mtu sahihi kwa kile kipindi, lakini hatukubaini haya kwa sababu hatukujua dhamira kubwa ambayo Naomi alikuwa nayo. Kumbe alikuwa bado haja move on kutoka kwa Zumba, bado roho yako ipo kule. Sasa kama nafsi ipo kule, mapenzi yapo kule, moyo upo kule, unajua kuna kitu fulani nakifeel. Even hata kwenye real life kuna baadhi ya wadada au wanawake, wasichana, mabinti and so far wanashindwa kuketi kwenye ndoa vyema kwa sababu ya tabia ambazo wako nazo. Mimi ninafikiri kuna muda ifike ama itoshe tuseme, miongoni mwa kitu ambacho mimi natamani ni wewe kujifunza kulingana na matukio yote, ukiachana na ushabiki. Najua unajifunza, lakini nakukumbusha kila siku ili uweze kumove on kwenye maisha ulionayo. Iwezekana ni miongoni mwa watu ambao wanapitia kadhia kama hizi ambazo tunazichambua, alafu baadaye ukasema mbona mchambuzi hafundishi, halog kwenye ile target ambayo imeweka.
Kumbe ni wewe ndugu yangu bado hujani catch up kwenye mind ukafahamu ni kitu gani ambacho Timothy mara kadhaa amekuwa akifanya ni akidistribute kwenye brain yako. Mimi nafikiri katika hizi concept za leo sidhani kama kuna concept nimeisahau hapa. Zote zipo sawa na maoni yanapaswa kuwekwa kwenye box la comment hapo chini, uniambie mtazamo wako, unaona Suzy akinaswa kwa staili gani? Kwa sababu kila mbinu tumechambua na inaonekana zote zipo sahihi, isipokuwa ni moja tu ya uthibitisho namna ambavyo atabainika kuweza kufanya mauaji ya mama yake mzazi. Na kisheria makosa kama haya ya kusema kwamba ni mgonjwa sana, tatizo la akili, kuna kifungo kinakufunga kwamba kama una makosa ya akili umefanya 1 2 3. Kumbuka alioa vijakazi wake aliyokuwa akishirikiana nao kwenye matukio ya nani tunasema matukio ya ukatili, si ndio? Amekuja amemuua mama yake, amekuja amemuua Tina. Yote hayo unasema ni mtu huyu ni we wapi? Kuna mtu alisema sasa kama Susan ana tatizo la akili, mbona hatembei bila nguo? Jamani, maskini ya Mungu. Anyway, make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. Alafu drop comment yako juu ya kipi kifanyike ili Suzy aweze kubainishwa na matukio yote ya uhalifu, anaswe, apelekwe na mteketa, akakutane na manyampala. See you until next time. I'm your Timothy. Ciao.